Ya, mi kwanza kimsingi nazungumza kama mpiga kura, nazungumza kama mlipa kodi. Mi wanasikitishwa sana bunge kuwa na kamati yake inayojigeuza kuwa mahakama, inayojipa privilege za kimahakama, lakini kwa namna inavyotekeleza majukumu yake haina uweledi wa kimahakama tunaouona. Wote tulimsikia spika, tulimsikia Bashe alivyotoa hotuba, tulisikia hoja za Mpina, tukasikia malalamiko ya spika ambayo wote tulihoji. Mawasiliano ya spika na mbunge sio bunge, isipokuwa yale yanayohusiana moja kwa moja na shughuli ambazo tayari zimeingizwa katika mpango au utaratibu wa kibunge. Wote tulimsikia spika akisema niletee tuhuma nijiridhishe, yani yeye ajiridhishe. Kwa hiyo ina maana hizo tuhuma angeweza hata kuzisomea akiwa baa ili kujiridhisha. Spika sio bosi wa wabunge wanapokuwa nje ya bunge. Spika ni mbunge wa jimbo lake. Hadhi yake ni ile ile ya Mpina. Uspika wake ni pale bunge linapokuwa konvendi. Kwa hiyo wanapokuwa na mawasiliano yale, kabla hayajageuka kuwa mawasiliano rasmi ya kibunge, ni mawasiliano ya spika na mbunge ambayo hayako ndani ya sheria alizokuwa akizilalamikia spika. Na hoja ya Mpina ni valid. Na kilichonichekesha, kamati inasema Mpina amepotosha, lakini wana qualify. Kwa hiyo naomba tu Watanzania wajiulize, kile wanachozungumza kamati ndicho alichozungumza Bashe bungeni? Kama sicho, kwa nini kamati iende kufanya kazi kitu kingine? Kwa sababu kamati ilipewa maelekezo, kaangalieni ukweli wa jambo hili. Walitakiwa kurudi kwamba alichohutubia Bashe ni kingine, lakini kama kulikuwa na sababu ya kufanya vingine, alitakiwa ieleze bungeni na ireflect kwenye Hansard. Kwa hiyo kikubwa mimi nadhani swala la Mpina ni hili tunalozungumza kwamba katiba yetu ni mbovu. Tunakuwa na wabunge ambao wanakuwa watii kwa chama chao na wawe watii kwa wapiga kura. Tunakuwa na bunge ambalo halitaki kutekeleza majukumu yake ya kibunge na linakuwa kama mlinzi hivi wa mawaziri ambao hawatekelezi wajibu wao kikamilifu. Kwa hiyo mimi nadhani yote hii tupeleke katika tunaro kwamba tatizo, mimi sioni tatizo kwenye spika, sioni tatizo kwa Mpina, naona tatizo kwa katiba yetu namna tulivyo, inatufanyia taasisi zetu zote zisiwe na meno. Kuhusu swala la makampuni yasiyokuwa na vibali, ile ni swala la kisheria, wala sio swala la mjadala. Yani sio kazi ya bunge kujadili uvunjwaji wa sheria. Sheria inatekelezwa. Kwa hiyo briefly ni kwamba hakuna mtu anaruhusiwa kuvunja sheria, lakini tumeona kwa mara ya kwanza bunge lilivunja sheria kwenye IGA kati ya Tanzania na Dubai, DP World, na ndio hivyo hivyo imevunja sheria kwenye hili swala la sukari, inakataza sheria. Wao si ndio watunzi wa sheria? Kama wanafikiri sheria ina matatizo, kwa nini wasirekebishe? Warekebishe sheria, waseme hata kinyozi ingiza tu sukari, nani atakataa? Na waondoe urasimu katika sukari. Wakazi wa Kyela kwa nini wasinunue sukari yao Malawi? Wakazi wa Tunduma kwa nini wasinunue sukari yao Zambia? Kwa nini umkamate mtu unamkuta na kilo 2-3 kanunua Zambia, kwa nini umkamate? Waondoe urasimu tu, bei itashuka. Wala hii sekta haitakiwi kufanyiwa jinsi inavyofanya. Kama tunataka uholela kwenye uzalishaji, tuwe na uholela kweli, lakini sio kuchepusha chepusha na kupindisha pindisha masharti, alafu tunakwenda kufanya teuzi zenye mashaka mashaka. Kama bunge nafikiri sheria iko sawa sawa, ifute sheria walitunga wao wenyewe. Kwa hiyo wasimwadhibu Mpina kwa kusimamia sheria. Ndio kazi ya wabunge, ndio kazi ya bunge. Tulitarajia wao ndio custodian wa sheria, wao ndio wanaelewa sheria walizozipitisha, wao wanaojua mantiki na dhima nzima za sheria husika. Kwa hiyo mimi nadhani tu Mpina labda ni mbuzi wa kafara au ni mtoto asiyependwa ndani ya CCM, au ni mtoto mkorofi, anaonekana kama mtoto mtukutu. Kwa hiyo hata wakati wa chakula anaweza akanyimwa, sio kwa sababu anastahili kunyimwa, lakini kwa sababu tu labda wanafikiri kwamba anazungumza vitu wasivyopenda kuvisikia. Nuru ikiingia lazima giza litoweke, na giza likiingia lazima nuru itoweke.
Okay, labda una neno gani la Mpina la kumwambia?
Mimi nachotaka kumwambia Mpina yuko sahihi, asiogope. Watanzania, Watanganyika wako nyuma yake, Msimamo wake ni msimamo wa Watanzania wengi na Watanganyika wengi wenye akili timamu. Yuko sahihi, hajafanya kosa lolote. Wote tunaona na tunajua anavyonyanyasika, aendelee kusimama.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.